Vipaumbele vitakavyozingatiwa katika mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021/22 ni pamoja na vifuatavyo, na viko sita. Kwanza ni miradi ya kielelezo. Ni pamoja na mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere megawati 2115, kuboresha shirika la ndege la Tanzania, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, mradi wa makaa ya mawe Mchuchuma na chuma Liganga ikijumuisha ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay na matawi ya Mchuchuma na Liganga, bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, mradi wa kuchakata gesi asilia kuwa kimiminika yani LNG Lindi, mradi wa kufua umeme wa maji Ruhuji megawati 358, mradi wa kufua umeme wa maji Rumakali megawati 222, uchimbaji wa madini ya nickel, ujenzi wa madaraja makubwa na barabara za juu za daraja la Kigongo Busisi kule Mwanza, Tanzanite Dar es Salaam, Interchange Kamata, bandari ya uvuvi Mbegani na ununuzi wa meli za uvuvi, kiwanda cha sukari Mkulazi, utafutaji wa mafuta katika vitalu vya Eyasi Wembere na Mnazi Bay North, mradi wa magadi soda Engaruka, kuongeza rasilimali watu wenye ujuzi adimu na maalum, na maendeleo ya viwanda na ustawi wa jamii.